Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein na bado tunakujuza mengi ambayo yanajiri duniani. Ujerumani inataka kuongeza kwa kiasi kikubwa gharama za kijeshi, lakini kwa nini inataka kufanya hivi? Katika hotuba yake ya bunge la nchi hiyo la Bundestag, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, sambamba na kuunga mkono ongezeko kubwa la gharama na matumizi ya kijeshi, amesisitiza kuwa anataka kuligeuza jeshi la nchi yake kuwa taasisi ya kupigiwa mfano na inayoongoza katika shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO. Kulingana naye, marekebisho hayo ya katiba yatawezesha juhudi kubwa za kurejesha uwezo wa kiulinzi wa Ujerumani, lakini mpango mkuu ni kuhakikisha wanaweza kuidhibiti Urusi. Ujerumani ya Friedrich Merz ipo katika hatua za kutaka kupambana na Warusi kwa namna moja ama nyingine, lakini moja kati ya changamoto ambayo anakutana nayo ni wakati wa mapambano hayo ni wapi Ujerumani itajiwezesha katika kuhakikisha inapata nishati ya bei nafuu kama ambavyo ilikuwa ikipata zamani kabla ya kuwekwa kwa vikwazo vya Umoja wa Ulaya na vile vya NATO. Hata hivyo, inatajwa kwamba Ujerumani ipo katika mpango wa kutengeneza hata kombora la nyuklia licha ya kwamba ilishapewa makombora na Marekani baada ya Marekani kuamua kuwekeza makombora yake katika baadhi ya mataifa ya Ulaya ikiwa ni pamoja na Ujerumani, lakini sasa inataka kutengeneza makombora yake yenyewe licha ya kwamba imekuwa ikizuia baadhi ya mataifa kama vile Iran kutengeneza makombora ya nyuklia. Mataifa matatu ya EU ikiwa ni pamoja na Ujerumani, Ufaransa pamoja na Uingereza yanayofahamika kama E3 ni miongoni mwa mataifa ambayo yameweka shinikizo la hali ya juu kwa Iran katika utengenezaji wa silaha za nyuklia. Lakini Ujerumani sasa ya kansela Bwana Friedrich Merz ipo katika hatua hizo na inawekeza fedha nyingi ili tu kutengeneza silaha zaidi na kujiwekeza zaidi katika jeshi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Merz, anasema kama hatungefanya hivi na kama hatungekuwa tayari kutumia gharama zaidi kwa ajili ya ulinzi wetu, kama tungefuata chama cha mrengo wa kulia cha Ujerumani na cha kushoto, NATO pengine ingeporomoka katika mwaka wetu wa 70 wa wanachama, Merz alisema wakati wa kikao cha hadhara cha bunge la Ujerumani la Bundestag. Kwa kuzingatia matokeo ya vita vya Ukraine na madai ya ongezeko la vitisho vya usalama kutoka Urusi pamoja na msisitizo wa mara kwa mara wa rais wa Marekani Donald Trump, Ujerumani pamoja na wanachama wengine wa NATO wamejitolea kuongeza matumizi yake ya ulinzi ambayo hajawahi kushuhudiwa katika mkutano wa kilele huko The Hague, Uholanzi mnamo Juni mwaka 2025. Katika mkutano huo, washirika walikubaliana juu ya shabaha mpya ya kuwekeza 5% ya pato la ndani kila mwaka kwa ajili ya ulinzi na usalama ifikapo mwaka 2035, kiwango ambacho ni cha juu zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu kumalizika kwa vita baridi. Hii ni katika hali ambayo lengo la awali lilikuwa ni 2% tu. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius pia ameunga mkono ongezeko kubwa la matumizi ya kijeshi lililopendekezwa katika bajeti ya nchi hiyo ya bara la Ulaya. Anaamini kwamba matumizi ya juu ni muhimu sana. Kulingana na mpango wa bajeti uliowasilishwa, bajeti ya ulinzi ya Ujerumani inatarajiwa kuongezeka mara tatu ifikapo mwaka 2029. Serikali ya Ujerumani inasema kuwa ongezeko hilo linadhamiria kufidia mapungufu ya miaka mingi katika kuandaa jeshi la nchi hiyo na kutimiza ahadi za NATO ilizoahidi Ujerumani. Mwaka huu bajeti ya ulinzi inatarajiwa kuongezeka kwa euro bilioni 10 za awali na kufikia euro bilioni 62.4. Hii ni katika hali ambayo euro zingine bilioni 24 zitatokana katika mfuko maalum. Boris Pistorius, waziri wa ulinzi, amesema kuwa pamoja na gharama za ununuzi wa silaha na vifaa vipya, vikosi vya jeshi pia vinahitaji wafanyakazi na nguvu kazi zaidi. Alisema kuwa askari wasiopungua 60,000 wataajiriwa kutokana na mpango wa Ujerumani wa sasa. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.